Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado tuweze kufahamu basi ishara na dalili ambazo zinaonyesha wazi ya kwamba bado ex wako anakupenda ama anatamani kurudiana na wewe, lakini hawezi kuongea, anaonyesha tu vitendo fulani fulani basi ambavyo vinaashiria kutamani kurejeana na wewe. Katika haya maswala huwa inatokea watu ambao wamekosana basi wakaweza kurudiana tena na wakaendelea na mahusiano, lakini kwa asilimia kubwa wanasema usitoe chance ama usijaribu kufanya kitendo kama hichi, kwa sababu huwezi jua anakurudia kwa mazingira yapi, lakini pia ni kwa sababu zipi ambazo anatamani kurudiana na wewe. Mara nyingi mahusiano ya kurudiana basi huwa yanakuwaga na changamoto zaidi. Unaweza ukakuta mwingine kumbe ameplan ya kwamba kuna jambo inabidi alimalizie kulitimiza ndipo abwagane na wewe, au inaweza ikawa mmeachana kwa kushtushana. Kwa hiyo kuna jambo ambalo yeye hakulitimiza kwa wakati huo, wakati ambao mmeachana, na kulingana na mazingira ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kufanya hilo jambo, basi anatafuta mazingira ambayo basi atakulaghai ili mrudiane tena akufanyie hicho kitu. Kwa hiyo kuna mazingira na ishara ambayo utaweza kutambua ex wako bado anakupenda na anatamani mrudiane, lakini kitu kama hichi si kizuri, wala usijaribu kutengeneza mazingira ya kuweza kukubali, ingawa utaangalia na aina ya mtu pamoja, utajaribu kumchunguza zaidi kama bado ni mtu ambaye atakuwa amejifunza huko alikotoka, kwa sababu kuna mwingine anarudi kwa ajili ya kitu fulani, kuna kitu anakifata hapo. Hivyo kuna dalili pamoja na ishara ambazo kitaalam zipo zinaonyesha ni kwa nini ex wako bado anakupenda, na moja wapo ni kwamba bado anapenda kuwa karibu na wewe huku akifurahia unachokifanya ama kukiongea. Ukiona dalili kama hii ni kwamba ex wako bado anakupenda ambaye umemwacha sasa. Kwa hiyo utakuta hata ukikaa katika mazingira fulani anakuwa karibu na wewe na anatamani sana kusikia ama kuona unachokifanya, na yeye anakuwa anafurahi sana, yani bado anakuwa na yale mazingira ya kuhamasika zaidi na kufurahi zaidi katika moyo wake. Lakini pia anatuma na kukujibu kwa message ndefu zaidi. Mfano kama umejaribu labda hata kumtext ama umejaribu kuchat naye, basi anakujibu kwa message ambazo zinakuwa ni ndefu ili kukamata umakini wako kwake. Kwa hiyo anatumia njia hii, lengo ni kwamba anahakikisha bado unakuwa makini naye. Yaani unachukua muda mwingi pia kuspendi naye, lakini pia unachukua umakini wako kwake. Kwa hiyo atakujibu kwa message ambazo ni ndefu, lakini pia atakujibu kwa majibu ambayo ni marefu ambayo yatakufanya wewe bado uendelee kuwa makini naye zaidi wakati mna chati ama mnaongea maongezi yale ya kawaida. Lakini pia anatamani kujua mengi zaidi kukuhusu wewe. Kuna vitu ambavyo anaweza akawa anatamani kuendelea kujua kukuhusu wewe, na vitu hivyo ni kwamba sio kwamba anataka kujua kuhusu wewe kwamba kuna jambo ambalo anataka afanye, lakini anaweza akawa anatamani kujua kuhusu wewe zaidi ya kwamba unaendeleaje au mambo yako yanaendaje. Akawa anatamani sana kuendelea kuwa karibu na wewe, na hii ni kwa sababu bado anakuwa anakupenda, ana hizo dalili za kuendelea kukupenda. Lakini pia anatamani kujua taarifa nyingi zaidi hata ambazo ni ndogo ndogo zisizokuwa na msingi wowote. Yaani anaweza akawa anatamani kujua sasa hivi uko na nani, na je sasa hivi unakaa wapi. Yaani anatafuta zile taarifa ndogo ndogo ambazo yeye zitamfanikisha kwa namna moja ama nyingine kuweza kurudiana na wewe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anakuwa anayatafuta ni madogo madogo sana, lakini hayo hayo anayatumia kama kigezo cha kuweza kurudiana na wewe. Lakini pia dalili nyingine, anaonyesha utayari wa kukusaidia hata kama ni mazingira yenye ugumu kiasi gani. Kwa hiyo bado anakuwa anatamani aendelee kukusaidia. Kwa hiyo huyu EX ambaye unakuwa umeachana naye anakuwa anaonyesha bado anakupenda, ni kwa sababu ya hizi dalili ambazo anakuwa anazionyesha. Kwa hiyo anatamani akusaidie katika mazingira namna fulani, lakini kwa sababu kama utakuwa ni mkali kwake ama kama utamuonyesha mipaka, basi itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kuja kwako na kukusaidia. Lakini kama hutofanya hivyo, anaweza akaja atakusaidia kabisa, au akaonyesha ushirikiano kwa kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya kwa lengo la kukusaidia ili uweze kutoka hapo ulipo. Lakini pia anakaa na wewe kwa muda mrefu sana katika maongezi. Mnaweza mkawa mnaongea ile kawaida, wewe unategemea kwamba mtamaliza jambo hilo kwa shortcut, mnakuta maongezi yanachukua muda zaidi. Tambua kwamba huyo bado kuna kitu ana miss, ama bado kuna ishara za upendo ambazo ziko kwake, bado anakupenda wewe. Lakini pia anaulizia taarifa za mawasiliano nawe. Kwa hiyo anaweza akawa anatafuta hata namba za simu kupitia watu. Hata kama ulibadilisha namba ya simu baada ya kubwagana naye, anaweza akawa anatafuta namba ya simu kupitia watu, au kama sio hivyo basi anaweza akakutafuta kwa kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ambayo unaitumia. Lengo ni apate mawasiliano, taarifa za mawasiliano na wewe, ili aendelee kuongea na wewe, ili aendelee kuendelea na maongezi mengi. Pia anaweza akawa anataka kujua mambo mengi kukuhusu, akakufuatilia katika mitandao ya kijamii, akajaribu kutafuta namba zako. Hii ni dalili pia ya kwamba ex wako anaonyesha bado anakupenda. Lakini pia anazingatia mwaliko wako, hata kama umeachana naye basi ukajaribu kumwita kwa lengo la kusema kwamba ashiriki tu, au labda inaweza ikawa ni jambo ambalo linahitaji mushiriki nyie ambao mlikuwepo mwanzoni hapo katika mahusiano, mnatakiwa wote wawili muweze kushiriki. Basi ukawa umemwita akawa amekubali. Hii inaonyesha ni jinsi gani bado kuna chembechembe za upendo ndani yake, bado anakujali, bado anataka urudiane naye ili muendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo atazingatia sana ule mwaliko wako ambao unakuwa umemwita pale. Inaweza ikawa ni kwenye shughuli fulani au inaweza ikawa ni jambo fulani, kwa sababu wewe unafahamu ya kwamba ana ujuzi na hicho kitu, ukahitaji awepo, basi utakuta anafanya hivyo, na kwa wakati huo anakuja kwa kuzingatia tena muda. Anaweza akaja hata amewahi kabisa ili aweze kuonana na wewe pia. Lakini pia anakupa bado mambo yake ya siri. Kuna siri zake nyingi bado akawa anaendelea kuzivumbua kwako. Hajali ya kwamba huyu mtu tulishaachana naye, hajali hilo, bali yeye anaendelea kukuibia siri kumuhusu yeye, kuendelea kukuambia kwamba yeye anajisikiaje, yeye anaendeleaje na maisha, kukuambia kwamba yeye kuna hatua gani amepiga. Kwa hiyo bado anakuwa na ile anatamani uendelee pia kujua hata yeye kinachoendelea kwa upande wake. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba huyu ex wako ambao umeachana naye basi bado ana dalili za kukupenda. Lakini pia anabadilisha mudi yako pindi anapokuona uko na mwingine. Mfano, unaweza ukawa unaspendi muda wako na mtu mwingine ambaye anaamini ya kwamba huyo ni mpenzi wako mpya ambaye uko naye, basi yeye akajaribu kutengeneza mazingira ambayo basi utaweza kupishana. Inaweza ikawa ni kupishana kikauli na huyo mpenzi wako, au akajaribu kuingilia hayo maongezi ambayo mnakuwa mkiyaongea, na lengo tu ni kwamba avuruge ule umakini wako kwa mpenzi wako na uanze kutoa umakini wako kwake. Kwa hiyo anaweza akakufanyia kitu ambacho kikavuruga mudi pindi ambapo uko na mtu mwingine. Hii ni dalili ya kwamba bado anaonyesha anakuhitaji, ndio maana anajaribu kutengeneza mazingira hata ugombane na huyo mpenzi wako mwingine ambaye unaye, lengo ni kwamba murudiane. Lakini pia anajaribu kujitokeza na kukutime katika mazingira ambayo hutegemei. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza ukaona kwamba haya mazingira siwezi nikakutana na mtu, lakini kumbe yeye akawa anakufuatilia na akawa anakutime ya kwamba katika hayo mazingira hata kama yako namna gani basi mkaweza kuonana naye. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anajua vitu vidogo vidogo ama vitu ambavyo unavipenda. Mfano kama amesha kujuaga wewe ni mtu ambaye unapenda mida fulani kwenda sehemu fulani, wewe unategemea nikienda huko basi sitakutana naye. Kwa hiyo anaweza akakutime katika mazingira hayo ya kwamba huyu anapendaga sana maeneo fulani, akaweza kuja hapo na lengo ni kwamba apate muda na wewe ili muendelee kuongea ama kufanya vitu fulani ambavyo basi alikuwa amevimiss kutoka kwako. Niseme asante sana, na hii ni DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button. Tukutane katika makala nyingine.